Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi kuweza kuchangia katika wizara hii ambayo ni muhimu sana. Lakini awali ya yote naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yake kwa wasilisho zuri la bajeti ambayo kwa wamelileta mbele yetu, ambalo linaweza kuleta matumaini kwa namna moja ama nyingine, ukizingatia kwamba kuna changamoto wabunge wote tunafahamu katika wizara hii. Lakini la pili vile vile nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri. Pamoja na kwamba leo Mheshimiwa Naibu Spika nimeomba mwongozo, imekuwa bahati kubwa sana kwa sababu nimeweza kupata message kutoka kwa meneja wangu wa TANROADS mkoa akisema kwamba ndani ya wiki mbili zijazo ile barabara ya Bungu Nyamisati sasa inakwenda kutangazwa, na kwa tafsiri hiyo tunakwenda kumpata mtaalamu kuanza hatua za awali za upembuzi yakinifu na usanifu wa kina. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana katika hilo. Kwa tafsiri hiyo hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, japokuwa ulikuwa umetoa ushauri mzuri sana kwamba nibaki na mmoja, sasa kwa haya ambayo yameweza kufanyika naona wazi kabisa kwamba jambo lile la kuweza kupata mke wa pili linaanza kusogea karibu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa naomba tu niishauri serikali hasa katika miradi mikubwa mikubwa hii. Na nilikuwa naomba nishauri serikali kwa tafsiri kwamba miradi mikubwa mikubwa, jana Mheshimiwa Ruben alikuwa amejaribu kuzungumza mambo ya financing model, ni jinsi gani tutakavyoweza kuifinance hii miradi mikubwa mikubwa. Ni ukweli uliokuwa wazi, Watanzania tunahitaji maendeleo. Ni ukweli uliokuwa wazi, Watanzania wana matumaini makubwa sana na serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwani mengi makubwa yameweza kufanyika katika awamu zote, hasa katika wizara hii. Makubwa sana yameweza kufanyika, na mimi sina shaka awamu ya sita vile vile na kwenda kuyafanya mambo makubwa na mazuri, hasa katika sekta nzima ya mambo ya uchukuzi na usafirishaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nilikuwa naomba nishauri hasa katika mradi wetu wa SGR. Katika mradi huu tuangalie financing model, kwa sababu mradi huu utakapokuwa umeweza kukamilika, tafsiri yake pana ni kwamba tunakwenda kuiisha matumaini upya wa Tanzania, sio tu katika maeneo ambayo yanapitiwa na mradi huu, lakini kwa Watanzania wote kwa ujumla wake. Kwa sasa tuweze kujaribu kuangalia. Ndio maana naweza kurudia tena neno langu hili. Lile swala la PPP lina shida gani, Mheshimiwa Naibu Spika? Lilizungumzwa hapa bungeni mwaka 2018 wakati sisi wengine tulikuwa hatuna hata ndoto za kuja hapa bungeni. Sasa shida iko wapi? Tujaribu kuangalia masuala haya, kwa sababu tunapokwenda kukopa masharti yanakuwa mengi. Na Mheshimiwa Ruben amezungumza kwa kirefu sana, na sidhani kama atakuwa ameeleweka vizuri. Alizungumza kwamba tunapokwenda kukopa tunapewa na masharti, wanatupa fedha na wakandarasi wanakuwa hao hao. Sasa sisi kama serikali tujaribu kuweza kuangalia ni jinsi gani tunakwenda kuangalia swala zima la PPP katika kuweza kukamilisha hii miradi mikubwa mikubwa. Huo ni ushauri wangu wa kwanza. Lakini ushauri wangu wa pili kwa serikali, nilikuwa naomba sana serikali, bahati mbaya sana ama bahati nzuri, wabunge sisi tunasoma hizi budget. Sio tu kwamba tukija hapa tunapiga makofi tunaondoka, hapana. Bajeti iliyokuwa imesoma mwaka juzi kuamkia mwaka jana, mwaka jana kuja mwaka huu, kuna mambo yanakuwa yanaainishwa mle ndani. Unaposema kwenye bajeti ile kwamba upambuzi yakinifu umekamilika, tunasubiri ujenzi, inasikitisha sana. Ukija tena katika mwaka huu unaambiwa tunaanza kumtafuta mtaalamu wa kuweza kufanya upembuzi yakinifu. Tukifanya hivi tuna send wrong signal kwa wananchi ambao wana matumaini makubwa sana na serikali hii. Kwa nilikuwa naomba sana kwa wale wataalamu wetu ambao wanaandaa bajeti hizi, naomba twende tukatoe tahadhari kule kwamba bunge hili la 12 hawa watu wanasoma, tunasoma hizi bajeti zinavyokuja, tunapitia nyaraka moja hadi nyaraka nyingine. Kwa hiyo tukija hapa na majibu tunayoyategemea sio majibu ya kisiasa siasa, tunategemea tupate majibu ambayo yanakwenda kwenye uhalisia, ili sasa wananchi wale waliokuwa wametupigia kura kwa kishindo na Chama cha Mapinduzi kikawa kimeingia madarakani waendelee kuwa na matumaini na nchi yetu hii. Lakini la mwisho nilikuwa naomba nizungumze, Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na uhalisia kwamba tayari nanyemelea kupata mke wa pili kwa sababu ya ile barabara ya Bungu Nyamisati, pale kwetu vile vile tuna barabara ya kutoka Kibiti Demani kwenda kule Mloka. Hii ni barabara muhimu sana kwa sababu kule ndiko mradi ule wa Mwalimu Nyerere unafanyika. Kwa nilikuwa naiomba sana serikali, najua pamoja na mambo makubwa na mazuri ambayo tayari tumeshayafanya kama serikali katika sekta nzima ya mambo ya uchukuzi na ujenzi, lakini vile vile tuangalie Nimewasifia hapa kwamba mmefanya vizuri. Sina maana kwamba eti kwa sababu Kibiti haikuwekewa bajeti ile nisiseme kwamba mmefanya vizuri. Hapana, mmefanya vizuri sana, lakini tuweze kuangalia vile vile uwezekano wa kuweza kupatikana fedha vya dharura ili pale watu wa Kibiti na Dimani kule ambako wananchi wangu wanakohoa sana kwa vumbi na malori yanayopita pale kwa kupitia mizigo ile inayokwenda kule kwenda kutengeneza mradi ule. Ikiwezekana, Mheshimiwa Waziri, ukikaa na wataalamu wako, kama kuna ka emergency kule pembeni, basi kaweze kutoka kale ka fedha uweze kwenda kufanyika hatua za awali za upembuzi yakinifu, ili sasa tuweze kuangalia jinsi gani tutakavyoweza kuwaokoa wananchi wale kutokana na matatizo ya kifua wanayoyapata. Magari mengi sana yanapita pale. Na haya mambo ukimwona mtu mzima anapiga piga kelele, kuna jambo. Mheshimiwa Aweso huwa anasema hivyo. Ukiona mtu mzima anapiga piga kelele, kuna jambo. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika amezungumza hapa jana, alisimama kwa mara ya kwanza, sikutegemea. Alisema kutoka pale Mbeya kwenda Tunduma kapata kilomita 5 ndani ya miaka 6. Haya mambo ya kuona sana. Sasa mtu mzima akiwa amesimama hivi, kuna jambo. Na mimi ninavyozungumza kwamba jamaa nawataka wale wake wanne, liko jambo, wazee wameniahidi wale. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi sitaki wewe mchawi wangu. Najua utalifanya hilo, na mimi nina imani sana na serikali ya Chama cha Mapinduzi, hasa serikali ya awamu ya 6, kwa mambo makubwa na mazuri ambayo yanakwenda kutekelezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, nashukuru sana na
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.